Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema anatarajia kukutana na wahariri wa vyombo vya habari na waandishi wa habari Jumamosi ya Disemba 21, 2024 kwa ajili ya kutoa msimamo wake endapo atatetea au hatatetea nafasi yake katika mchakato wa ndani wa uchaguzi wa chama hicho unaoendelea. Mbowe amesema hayo Disemba 18, 2024 akiwa nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam, wakati ambao wenye viti wa Chadema kutoka kwenye mikoa 21 nchini wamefika nyumbani hapo wakiwa na viongozi wengine wa chama hicho wa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kumshawishi kutetea kiti hicho. Mbowe amesema kwa muda mrefu wamekuwa nikitafakari kuhusu suala hilo, hasa baada ya kuona kile kinachoendelea kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ambapo kwa namna moja au nyingine kumekuwa nikishuhudia matusi na lawama lukuki dhidi yake, jambo ambalo linashangaza. Mbowe ametoa rai kwa wafuasi wa chama hicho, hususan wale wanaomuunga mkono yeye, kuwasamehe wale wote wanaotoa matusi na lugha zisizofaa dhidi ya Mbowe, na kwamba mara zote wanapaswa kutambua kuwa wote ni wanachama wa Chadema na wana jukumu la msingi la kuhakikisha chama hicho kinaendelea kuimarika zaidi. Hata hivyo, Mbowe amesema licha kwamba atatoa msimamo wake wa jambo hilo Jumamosi, lakini pia amesema endapo hata shuhudia chama chake kinaenda mrama haraka iwezekanavyo atachukua fomu ya kugombea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mbowe ameweza kukizungumza. Sasa nikisome comment za wadau mbalimbali hapa chap chap. Mtu wa kwanza sema Hope Mbowe atatoa tamko linalotufurahisha la kwamba ameamua kupumzika na kubaki kama mshauri. Mwingine anasema kwamba mchafue Mbowe alafu ujue mshinde kwenye chama ambacho amekijenga na kujikusanyia wanachama rukuki, badala kuwa karibu na yeye na kutengeneza ushawishi akupishe na anakunadi wewe kama mgombea, unaanza kumkashifu ujinga wa hali ya juu, sijui nani alimshawishi Lissu, mambo ya ajabu kama haya. Mwingine anasema kumchafua Mbowe ili mshinde sio sawa, na kwamba mtasubiri sana, niko hapa na waangalia jinsi Mbowe atakavyotoa somo la kisiasa. Mwingine anasema kwamba kung'atuka ndio itakuwa heshima kwako, vinginevyo kama unadanganywa na machawa acha ukafundishwe kwenye sanduku la kura, maana Waafrika mna vichwa vigumu kama Lipumba mwenzenu Zitto naye kaona alikosea kustafu. Afrika ina viongozi wa hovyo sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.